Wanawake wa Singida nchini Tanzania wanajizatiti kila siku katika kuendesha shughuli za kimaendeleo, na kilimo ni moja ya shughuli wanazozipa kipaumbele katika kujikimu kimaisha. Lakini sasa kuna changamoto kubwa ya maji. Mbali na kuathiri uzalishaji wa chakula, rasilimali hii inawasababishia matatizo mengi wanawake wa Singida, ikiwa ni pamoja na kutalikiwa na waume zao na kunusurika kuvamiwa na wanyama usiku.
Kwa kweli tukitoka usiku kwenda kuangalia kama kwenye vidimbwi kuna maji, fisi wanatukimbiza. Yaani changamoto kubwa kwa kweli, tunashindwa kumwagilia bustani zetu, zinanyauka kila wakati, zinashambuliwa na wadudu kwa sababu ya kukosa maji.
Licha ya serikali ya Tanzania kuonesha juhudi mbalimbali za kumkomboa mwanamke kiuchumi, jitihada hizo zinakwamishwa na matatizo ya ukosefu wa maji, hali inayopelekea maelfu ya kina mama kurudi nyuma kiuchumi. Umbali wa kwenda kupata maji safi na salama kwa ajili ya kukuza kilimo inatajwa kupunguza uzalishaji wa kina mama hawa katika kilimo cha mboga mboga na ufugaji wa kuku.
Yake. Na ukitembelea kijijini karibia kila kaya wana bustani. Kwa hiyo kidogo imetusaidia kwenye swala zima la uchumi, kwa sababu ile hela ambayo angetumia kwenda sokoni kununua mboga, zile mboga tayari anazalisha yeye mwenyewe wapi? Nyumbani.
Hata ndoo moja tukileta ile ndoo tunafanyia matumizi ya ndani, tunashindwa kumwagilia bustani.
Maji ni uhai na maji ni kila kitu kwa mazingira, binadamu na wanyama. Licha ya juhudi za kina mama hawa za kujikwamua na umaskini, kilio cha maji bado kinarudisha nyuma juhudi zao.
Halmashauri yetu sasa hivi watu wengi wamependa kilimo cha bustani, na hata kama Singida ni kame, lakini watu wengi kwa sababu ile kilimo cha bustani kinatumia maji madogo, watu wengi wameweza kujaribu na watu wengi wanatumia mboga. Japo huku walikuwa wamezoea sana kutumia mlenda, lakini sasa hivi wanatumia mboga mbalimbali, chainizi, sukuma wiki, zote zinapatikana.
Kwa mujibu wa Katibu Mkuu Wizara ya Maji Kitila Mkumbo, serikali ya Tanzania imefanikiwa kusambaza maji katika maeneo ya mijini kwa asilimia 84, huku vijijini ikiwa imesalia asilimia 65. Asilimia 71 ya nchi inapata huduma za maji safi na salama.